Assalamu alaikum, hello, karibu karibu tena na kukaribisha dadangu kakangu kwa moyo mkunjufu, maana video hii ni yetu sote. Na kwa mahitaji tutatumia mahitaji matatu peke yake. Ni tiba nzuri sana ambayo inasaidia tumbo liwe na afya nzuri, inasaidia kuondosha bakteria na fangasi, pia ni tiba na kinga ya uvimbe kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke, pia ni tiba ya kuziba kwa mirija ya wanawake, vile vile ni tiba na kinga ya maambukizi kwenye kizazi cha mwanamke. Pia kwa mwanamke anahitaji mtoto anaweza kutumia. Vile vile kwa mwanamume huongeza uzalishaji wa homoni mwilini, inaimarisha mfumo mzima wa afya ya uzazi kwa mwanamume, vile vile inazuia kuwahi kumaliza haraka. Ikiwa unamaliza haraka, basi unaweza ukatumia method hii ili kuchelewa kumaliza. Vile vile inaimarisha na kuboresha mbegu za kiume. Basi kabla tuanze video yetu ya leo, ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usubscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele na kuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video yangu. Pia naombeni sana mulike hii video wapenzi, inasaidia sana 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 ukuaji wa chaneli yangu. Vile vile usisahau kushare kwa wapendao. Okay, basi na kwa leo utahitaji karafuu, utapima kijiko kimoja chakula na nusu. Vile vile utahitaji na mdalasini, vile vile utahitaji na bamia, ama kwa watu wa Kenya tunajua kama mabenda, ama kwa kizungu inajulikana kama okra ama ladies finger. Utaponda vizuri kama hivyo hapo katika video. Ikiwa unahitaji mtoto, unaweza mkatumia nyote wawili ili kusuluhisha tatizo hili. Baada ya hapo basi, kama unavyoona zimepondeka vizuri, ila sio lazima zipondeke mpaka ziwe unga unga, unaweza ukatumia zikiwa hivyo hivyo. Na kwa karafuu ukinunua kuna grade 1 na grade 2. Kuwa makini sana, chukua karafuu ambayo ni grade 1, ni nzuri sana, inakuwa iko na virutubisho vingi sana kuliko ile karafuu ya type 2. Baada ya hapo kisha kumaliza, utachukua bamia zako, utakatakata slices kama hivyo hapo katika video, but make sure umeziosha vizuri kwa maji salama, maji yanayochuruzika katika mfereji. Baada ya hapo basi, baada ya kukatakata bamia zako kama hivyo, tutaendelea na hatua nyingine. Kama unavyoona ziko kama hivyo hapo, utaweka katika chombo ambacho utakachohifadhia maji yako. Utaweka magome mawili ya mdalasini. Baada ya kuweka mdalasini yako, utafuatilia na kuweka karafuu yako, kisha utachukua maji. Hayo ni maji niliyapasha moto tu kiasi, usiweke maji ya moto, make sure tu yametoka ule ubaridi kwa mbali, kisha utamimina kama hivyo hapo katika video. Kwa kiwango hicho cha karafuu, mdalasini na bamia nimepima maji kiasi cha lita 1. Kisha utafunika vizuri na kuacha yatulie usiku mzima ama siku nzima. Na kwa mwanamke anakunywa wakati gani? Unakunywa punde tu utakapokumaliza siku zako, utakapomaliza ada yako ya mwezi, utakunywa kwa siku 14. Na kwa mwanamume anaweza akatumia throughout. Na unakunywa muda gani? Unakunywa asubuhi kabla hujakula kitu, vile vile unakunywa mchana na jioni. Kama unavyoona bamia letu limetoa ule uteute tunaohitaji katika uke wetu, na vile vile tunaohitaji katika kuboresha nguvu za kiume ama katika kuboresha sperm count za mwanamume. Baada ya hapo basi utachuja vizuri kama unavyoona hapo katika video. Kuwa makini sana, huo ute usiumwage, huo ute ndo tunaohitaji zaidi zaidi. Ikiwa umependa video hii mpaka hapa, na kuomba sana mamangu, dadangu, kakangu, like hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Ukisha kuchuja kama hivyo hapo katika video, basi utakuwa unakunywa kikombe nusu kama hivyo nilivyosema. Kwa mwanamke atakunywa punde atakapomaliza ada yake ya mwezi, na kwa mwanamume atakunywa throughout kwa siku 21. Na usisahau kuweka hiyo nyingine katika fridge ili isiharibike, na ikiisha kabla ya siku zako, kabla ya siku 14 unaweza ukatengeneza upya. Na huu ndio mwisho wa video yetu. Kwaherini na wapendeni sana.